Nitatoa hadithi kidogo kuhusu kanisa na shule zetu za St. Mary's. Kwa kweli shule zetu za St. Mary's, mwanzilishi ndiyo mwanzilishi wa kanisa letu, na ndiyo maana tuko kiroho zaidi.
Yes.
Neno la Mungu linasema mtangulize Mungu kwanza na mengine yote utazidishiwa. St. Mary's tunamtanguliza Mungu kwanza, na ndiyo maana ametuzidishia hapa tulipo.
Yes. Asante Yesu. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kanisa kwa kutuombea. Mama Askofu, Mama Mgeta, asante kwa maombi yako. Baba mchungaji msaidizi, asante kwa maombi yako. Wazee wa kanisa, wachungaji wote, asanteni sana kwa maombi yenu. Mmetushika mkono, mmetubeba, mmetuongoza, mmetufundisha pale ambapo sisi watoto tulikuwa tunakwama, na tumeweza kusonga mpaka hapa sasa hizi. Tunaamini Mungu wa Mama Gertrude Rwakatare bado yu hai, na Mungu wa Mlima wa Moto bado yu hai. Mama, tunakuomba lishike kanisa, tuko na wewe, tutahakikisha kwa lolote lile tunashirikiana kuhakikisha neno la Mungu linasonga mbele, lakini na legacy mama aliyoanzisha inasonga mbele zaidi. Kwa wasiofahamu kidogo St. Mary's, nakumbuka wakati tunaanza kanisa nyumbani, kaka yangu mkubwa Humphrey na kaka Tibe walikuwa watundu watundu kidogo, hawataki kuja kanisani, walikuwa korofi korofi kidogo, kwa hiyo walikuwa wanachapwa miko. Lakini tukanyoka wote, na wote tulikuwa tunajifunza pambio, tunamsifu Bwana, tukakulia kwenye neno la Mungu. Mama yetu aliwekeza ndani yetu umungu kwanza. Kwa hiyo tulishiba sana kiroho, na ndio maana mnatuona kila mara tuko kanisani. Msipotuona basi mjue tuko kwenye shughuli nyingine mbalimbali, lakini kwa kweli sisi wote tunampenda Mungu na tuna imani tutazidi kumpenda Mungu. Mtuweke kwenye maombi ili tuweze kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kondoo hawa wanafika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.